Asanteni sana, asanteni sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Baba wetu Askofu Chabuga na viongozi wote wa kanisa, ndugu viongozi wa Kristo wa Divine, hamjambo? Mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe jameni. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mmekuja kweli. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa kanisani kwa ibada hii maalum ya kusherekea miaka 73 ya kanisa letu la Divine. Vile mnajua mimi ni mshirika wa kanisa la AIC. Ililetwa na wamishonari. Hii yenu imeundwa na Mwafrika hapa nyumbani. Na mimi nawaheshimu sana, mmejenga kanisa kubwa. Nataka niwashukuru sana. Sio mara yangu ya kwanza kuvaa hii kofia. Kuna siku mlikuja mkanivalisha hii kofia kule Karen, si namna hiyo? Na mkaniambia niungane na Divine, na mkanipatia nafasi ya kuwa evangelist, ndio? Mwinjilisi hapo chini, si ndio? Na nimefurahi sasa leo kufika hapa. Wakati huo, na mumesema hapa, ndugu yangu Douglas Peru amesema ati wakati ule mlinitembelea nilikuwa naibu wa rais, si ni kweli? Naona hata mshirika moja hapa Brian, baada hata amekwamia hapo tu, anaona huyu mtu ni ule ule. Nafikiri ni kwa sababu sijabadilisha sura. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa maombi yenu na kwa kura zenu ambayo mimi nashukuru sana, leo nimekuja katika kanisa la Divine kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nasema asante sana. Mimi nimefurahi sana kuweka historia hii ya kuwa rais wa kwanza kuungana na ibada ya kanisa la Divine. I am very proud of that record. And I don't take it for granted that God has given me the opportunity to participate as president in a fellowship of this great church built by Kenyans. Mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nawashukuru sana kwa sababu mimi mlinialika mpaka nikafika headquarters ya Divine kule Boyani. Na nimepata taarifa hapa ya kwamba pale wakati nilikuja, tulikuja tukaweka jiwe la msingi. Na nimepata habari ya kwamba mmefanya kazi bidii kubwa, mmeweka pesa karibu milioni 20 katika ujenzi wa hiyo cathedral yenu pale. Na askofu amenipatia maneno, akaniambia kuna maneno lazima ifanyike pale, si ndio? Mimi nataka niwaambie ya kwamba kama serikali tunatambua kazi kanisa inafanya na tunaheshimu mahali pa kanisa kama serikali ya Kenya, kwa sababu katiba kipengele ya kwanza, the first article of the constitution says we the people of Kenya acknowledging the supremacy of the Almighty God. Hapo ndio tunaanza na katiba yetu, kutambua mahali pa Mwenyezi Mungu na mahali pa kanisa letu na all religious organizations in our republic.
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mahali pa kanisa haitahujumiwa na serikali ya Kenya. We are going to work with the church, we are going to respect the church, and we are going to partner with the church in all the areas, kuwahamasisha wananchi katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, katika sera za serikali, mambo ya miradi ya maendeleo, na vile vile kuwashukuru kwa sababu mnasimamia mashule zetu, mnasimamia mahospitali zetu na kazi zingine nyingi. Mmesikia hata hapa tuko na makasisi ambao wanatusaidia katika kuendesha serikali zetu ya kitaifa na county. So we are all of us united in the service of the people of Kenya. Na kwa hivyo nimeshukuru sana kufika hapa leo. I am very proud kuvaa hii kofia kama mmoja wenu, tukiwa tunashiriki pamoja katika kupeleka mambo yetu ya Kenya mbele. Mimi nataka niwashukuru sana vile askofu amesema. Askofu amesema tufanye kazi zetu kwa kujumuisha na kuunganisha wananchi wote. Nyinyi mnajua neno la Mungu katika Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So to all of you who are working for the unity of the people of Kenya, as the words of Matthew says, you will truly be blessed and your names shall be in a place as the children of God. So sote kama viongozi tuliopata baraka ya uongozi, tuunganishe wananchi wetu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile niliwaeleza, and I want to say today in church kwamba nilisema maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu atawainua wanyonge kutoka mavumbini mpaka wataketi meza moja na wafalme. That is the mission of this government, because I made a pledge and a commitment that we are going to lift those at the bottom so that we can lift them up. Na ndio sababu munaona tumeweka mpango yetu kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba tuko na funding model mpya ambayo itahakikisha hata mtoto wa maskini ataweza kusoma university, ataweza kusoma TVET, kwa sababu tumetengeneza mfumo that is going to make sure no child is left behind. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu wetu. For the first time in the history of Kenya, tumeajiri walimu 56,000 mara moja. It has never happened. Na Januari tumeshatangaza tena tutaajiri walimu wengine 20,000 because we want to make sure that every child in Kenya, irrespective of their background, wanapata nafasi ya kusoma as a government, as we focus on ensuring that no Kenyan is left behind. Ndio sababu mnaona tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya ya Kenya. Pale mbeleni mambo ya bima ya afya ilikuwa ni kwa wale wenye uwezo. Kwa sasa kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia.
Na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari ile inaitwa diabetes. Anakaa hospitali alafu mwisho anaambiwa sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha, wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Na hiyo ndio mpango ambayo tuko naye. And I want to promise you, we are going to change this country. Ndio sababu tumeweka mfumo leo Nairobi hii, Aladwa yuko hapa. Leo Nairobi hii, hapa Mukuru, kule Kibera, tunajenga nyumba affordable housing ambayo mwananchi mdogo na shilingi 3,000 analipa saa hizi kwa nyumba yenye haina maji, haina stima, haina choo. Kwa hiyo hiyo 3,000 hapa mbele, na mtaniona Disemba mwaka huu tutaanza na nyumba 1,000 kwanza hapa Nairobi. Mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye analipa leo nyumba ya mabati na matope, ataingia kwa orofa 11 aishi pale na hiyo 3,000 yake, kwa sababu we want to make a difference in the Republic of Kenya. That is the transformation our nation is going to go through. And I am confident that we are going to take this nation to the next level. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing, manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing, manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya, manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya. Sasa mbona tusiungane, tutekeleze yale yaliyoko katika manifesto yetu, tubadilishe Kenya ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni, watu wa Divine? Mnasema tushirikiane, tupeleke Kenya mbele. Nikiongea na nyinyi saa hizi hapa katika mji wetu wa Nairobi, mimi najua kanisa la Divine liko hapa Nairobi na tuko na viongozi wengi. Mambo matatu ya muhimu nataka niwaambie kama watu wa Nairobi. Tumekuwa na shida ya changamoto ya mambo ya maji. The good news I want to tell you now, ile Northern Connector ambaye ilikuwa tunangojea miaka nyingi tumekamilisha. Sasa 140,000 million liters of water, additional water, is now coming to this city of Nairobi. Wale watu wamekuwa wakihangaika hapa Kibra, kule Lang'ata na sehemu zingine. Now we are sorting it out, working with the county government of Nairobi. Ya pili, hapa Nairobi nyinyi mnajua Nairobi River ni mahali chafu, takataka, mahali yenye uvundo. Mimi nataka niwaambie sasa, kuanzia wiki ijayo tumeweka kandarasi to clean the Nairobi River, working with young people in this city. Vijana wa kwanza 10,000 wako kazini, vijana wengine 20,000 tutawaweka kazini kutoka hapa hapa Nairobi, ndio tuweze kupanga ajira ya nyinyi vijana na vile vile kusafisha mji wetu wa Nairobi. Nairobi is the capital city of the world matters environment. Katika Nairobi City ndio tuko na UNEP. Hii UNEP ndio the headquarters ya mambo ya mazingira duniani kote. We cannot have a city that is dirty in the headquarters of environment in the world. It's not possible. Na ndio sababu we have put our eyes on, we have set our eyes On making sure that we deal with the challenges of Nairobi, even as we do more housing in the city of Nairobi. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nawauliza tushirikiane, tufanye kazi hii pamoja. And I want to promise you, mimi I am focused. Na mimi sitaondoa macho yangu kwa focus yangu. Kuwe na hii, kupande, kushuke, kulia, kushoto, forward. Tunasonga mbele. Because, as I said, I am a man on a mission. And my mission is to transform this country. I know it's not going to be easy, but it is doable. And we are going to do it together. So tutashirikiana pamoja sisi wote tukienda mbele. Kwa hivyo nawasihi viongozi, wananchi, tuungane. Nimewasikiza kwa makini. Ni kweli tuko na shida kubwa. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana, watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. But equally, as parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Because it is hurting our girls, it is hurting our families, it is hurting us as a citizenry. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Nairobi. Sakaja amesema ya kwamba anataka kutusaidia katika ile dishi yake. Wewe tengeneza dish, watu wakule dish, si ndio? Na amesema nyinyi atapanga mambo yenu hapa. So si namna hiyo? Mimi nitamsaidia ndiye apange hiyo maneno kabisa ikamilike ikienda vizuri. Kuna mambo mawili ya mwisho. Mnajua tuko na kanisa pale Boyani, cathedral yetu. Nilikuja pale nikaweka jiwe la msingi, si ndio? Na askofu hapa ameniuliza vile hiyo kanisa itakamilika. So nimemwambia askofu, hatuwezi kufanya harambee tena ya hiyo kanisa. Mimi niko na marafiki wa kutosha, si ndio? Mimi niko na marafiki ya kutosha. Na mimi nawaomba, nimesikia Peru akisema ati mnataka kunipromote niwe kasisi. Hapana. Mniwache tu hapo kwa evangelist. Tunaelewana? Mniwache hapo kwa evangelist kwa sababu bado mimi niko na kazi ya kufanya ya evangelism. Nataka nifanye evangelism ya digital jobs, export of labor, UHC, nifanye evangelism ya housing. Nikimaliza hii kazi ya evangelism, hiyo kazi yote ikisonga mbele, basi mnaweza kunipromote niwe kasisi. For now, I want to remain an evangelist. Si namna hiyo? Sasa hiyo kanisa nimesema niko na marafiki wengi. Musalia yuko hapa, Sakaja yuko hapa, Ichung'wah yuko hapa, Aaron leaders wote hao, niko na marafiki wengi. Na huyu Haladwa ndiye atakuwa anaongoza kwaya ya wale watu ya kujenga kanisa. Si ndio? So hiyo utatufundisha hiyo wimbo, naona uliimba vizuri watu wakashikilia. So hiyo kanisa kwa mapenzi ya Mungu tutatafutana marafiki tujenge hiyo kanisa, tukamilishe, tuwapatie ufunguo, muendelee na kwa hiyo cathedral yenu.
Ndio? Si ndio? Hiyo na pia vile Sakaja amesema hapa Nairobi mtapangana na watu ya ofisi yangu, nimemwambia ndio tuweze kusukuma mambo yenu mbele. Pia Deputy Governor wetu amesema kuhusu masoko, tulikubaliana masoko tunajenga mpya Nairobi 20, county government 10 na sisi 10. Yangu ya kwanza 4 nimefanya advertisement inasonga. Nitafanya hiyo ingine 6 tayari kule kwa Karauri tumeanza soko kule Maji Mazuri. Hapo Jogoo Road tumeanza soko, hata wewe Aladwa unajua. Hapa South B tumeanza soko. Tunapangia maneno ya soko. Kule Riruta pia tunaweka soko. Huyu KJ anajua. So yale soko zingine tunakubaliana na hawa waheshimiwa mahali ya kujenga so that we make sure that hata mama mboga anafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna mambo ya usafi so that we can all move together. Kwa hivyo askofu na viongozi wa kanisa la Divine, asanteni sana. Mimi nataka niwasihi muendelee kuombea taifa letu la Kenya, kutuombea sisi tuliopata nafasi ya kuwa viongozi, ndio tujue mapenzi ya Mungu na tutekeleze mapenzi ya Mungu. Otherwise, asanteni sana, tunawapenda sana na nimekubali ile mkutano ya mwaka ujao. Munasema hii mkutano ya mwaka ujao tufanye wapi? Niko na kiwanja kubwa nimetengeneza, nimepanda nyasi. Si ndio? Bas inakaa kama carpet hapo. Sasa nyinyi mjipange. Next year hii mkutano tunafanya State House. Nimesikia Sakaja alisema ati kuna kiwanja ingine hapa kando, ati tupeleke hiyo kiwanja. Hapana, hapana, tupeleke kabisa katikati huko. Si ndio? Kwa sababu hiyo State House ni mahali ya maombi. Ndio mkuje kabisa, ule shetani tumwambie riswa. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Divine? Namna hiyo? Hulialala. Hulipo moja. Kabisa. Asanteni sana. Nyasaye amulinde.